Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu yetu ya zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, basi tuendelee kwa pamoja. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha kwa kiduchu tu kwa ajili ya kuokoa muda pale. Naam, nikafika katika eneo la kule Nambale, unajua kule Nambale ambapo basi yasemekana kwamba mama mmoja alipandwa na hamaki baada ya mumewe kuhepa wazazi wake dakika chache tu baada ya kuambiwa walikuwa karibu kufika. Jamaa alipata habari kwamba wakwe zake walikuwa wakija kumtembelea siku hiyo na akashtuka, akashuku walitaka kudai mahari. Inaaminika kwamba jamaa huyo hakufurahia mpango huo, huku akimlaumu mkewe kwa kupanga na wazazi wake kutembelea bila kumfahamisha mapema. Kwa hivyo jamaa akafika hapa akaona ai, akachomoka polepole kisiri tu. Naam. Kwa hivyo basi akiwa wewe mke wa huyu jamaa, huyu mke yani amepanga na wazazi wakwe zako waje kutembea na hajakwambia. Alafu anakuambia dakika ya mwisho. Na ukiangalia vizuri ni kama wanakuja kudai mahari. Kwa hivyo unajua huko sawa. Kwa hivyo utafanyaje? Jamaa aliangalia tu pole pole akaponyoka pole pole. Wife akishtukia wageni wanafika, mzee hayuko. Na ameacha simu hapo. So mkipiga simu ashiki, iko hapo. Ai, wanaume. Yaani kuhepa majukumu eti, semi kitu. Yalifanyika wapi? Eneo la Nambale kule Busia. Na tafadhali ukipanga ambia mzee, wacha kumpata off guard. Anyway, at least alijua before. Naam, nikatoka kule nikavuka mlima bonde. Naam, kwenye eneo la Mekenyu, inaitwa Mekenyu. Mekenyu iko kule Narok, ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa aliweka heshima pembeni na kuzusha baada ya kulishwa wali kwa madondo kwenye harusi. Yaani umeenda kwa harusi alafu unapewa wali kwa madondo, wali kwa madondo. Madondo ni maharagwe ambayo imepikwa. Kwa hivyo yani unapewa wali kwa madondo. Jamaa akasema hapana, heshima ikae kando. Akazusha, wewe kwa harusi ulienda kula ama? Si kule keki alafu tosheke. Anyway, alikuwa na haki ya kufanya hivyo, sijui wasemaje pale. Na niruhusu nimalizie eneo moja ambapo basi kuna jambo ambalo lilitokea hapa, ambapo kuna jamaa mmoja, kuna katika eneo la kule hapa Roysambu Nairobi, katika ploti moja kuna mwanaume mmoja alifika pale na akazua sokomoko. Kisa na maana, huyo mwanaume kumbe alikuwa ametumia hawa kina dada wale wa kutumiwa fare, wanasema nitumie fare, alafu hiyo fare wanakula tu, hawaendi kula ambako walikubaliana kukutania. Kwa hivyo jamaa alikuwa ametumana fare na dada akakula fare na hakwenda. Kwa hivyo mwanaume akasema, oh, vyangu haviendi bure, akaenda kudai. Akaenda, sasa anajua plot yenye dada anaishi, akaenda pale. Dada alipigiwa kelele, alipe. So ni sawa, madeni alipwe ama sio? Unakulaje fare? Unadanganya tu mtu wewe unatasafiri alafu unakula fare uendi. Ai, kwani wewe ndio baba matatu? Unakula fare wewe ndio matatu? Si ukitembea kwa mguu. Anyway, ni katika pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji. Na ni tabia mbaya. Unakula fare aje alafu? Anyway, si wachane naye asikutumie unless kama alikulazimishia. Hai. Ni eneo la Roysambu. Acha nimalizie pale mpendwa msikilizaji kwa ajili ya muda. Nakwambia ulimwengu na mambo. Wanaume hupitia. Kwa hivyo jamaa alienda kudai. Unafikiriaje? Alipewa ama hakupewa? Tafakari zaidi nami. Ni katika pita pita za kwangu nami VMM, kipenda Victor Madu Mandala. Make sure, bila shaka, make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, nitakuwa vyema zaidi. Alafu weka comment yako hapa chini. Ijuze, je, alikuwa sawa? Alipata hiyo fare ama hakupata? Na huyu mzee kuhepa juu mama hakumwambia kwamba wakwe wanakuja, alikuwa sawa pia naye au la? Maoni yako yapi? Weka tu pale maoni, comment yako yale kwa zile pita pita za kwangu na kadhalika, semezana nami, au sio? Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini, copy the link and share, alafu nipe thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. God bless you. Wacha tumalizie hapa kwanza. Naam. Naam, bila shaka basi mpendwa msikilizaji, tunapomalizia malizia pale, najua basi wazidi kutafakari zaidi kuhusiana na hayo. Acha nipokee hii. Biblia sema hello. Okay, huyu aliamua Kusikiza redio sawa, najua ukisikiza redio basi hatuelewani. Kuna mmoja hapa kwenye jumbe hapa, kuna mmoja hapa asema vipi, asema alikuwa anasema vipi? Hey Victor, jeneza ziwekwe mbali. Juzi nilipelekwa hosi, natumai nishasoma hii. Alafu anasema pale Victor kwenye vijimambo, I'm over 50 years but I cannot get married to a 90-year-old man. He is my grandfather. Ross anasema yako 50 years na hawezi. Sasa 19-year-old anawezaje? You know, mambo ya kushangaza hayo ni kwenye vijimambo pale. Viki nauliza hicho kijizee hakikuwa kimeoa kwa muda huo wote, na huyo msichana ataishi miaka mingapi na huyo mzee? Anyway, hata King David alitafutiwa msichana mdogo wa kumpasha joto. Senje alikuwa anampasha joto lakini hakuwa mke. Hakuwa mke. Hapo ni kwa David, yeye haikuwa ni mke. Haya, mwingine anasema Viki, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo majeneza itolewe hapo hosi. Sisi hatutaki kufa, tunataka kuishi, tunaweza tueneze injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Agnes wa Mtomo. Alafu anasema pale Thomas Kisanya anasema wangu MC huyu GB1 yafaa tumtume home aje na mzazi atueleze mbona mtoi huchelewa class kila siku. Kwa hivyo kila ambacho tutafanya kwanza, wacha tukutane na nje hapo nje kwa tent ndio tujue mbivu na mbichi, maana hii mazoea ati ndio kuingia, hii kuingia kwake kuna ntia kiwewe, au sio? Maana sio simuoni poa, au sio? Naam, muda ndio huo mpendwa msikilizaji, wacha nitakuwa napokea simu moja kabla tuweze kutamatisha mazungumzo yetu asubuhi ya leo. Naam, nikiangalia pale kwenye mtandao wa Facebook naona pale David Kerry asubuhi asema kwa mjadala sitachangia sana but wanafaa waelewe, tuko ndani sawa. Michael Mtinda MN anasema pale Bwana asifiwe VMM hizi Victor, hizi jeneza ziondolewe kabisa. Ukimwingiza mgonjwa kwa hospitali anaanza kufikiria jinsi jeneza lake itakuwa akiona zile ziko hapo nje ya hospitali. Kwa hivyo ziondolewe. Huyo ni Michael Mtinda. Laban Tanui asema tuko pamoja. Alafu kunaye hapa anaitwa Pastor Timothy asema waondolewe. Kuna Ann Mtau asema wacha Viki, wacha nikwambie huyu governor wa Trans Nzoia alipewa ufunuo kutoka juu haki. Viki, wao watu wanatengeneza majeneza bado kando ya hosi huwa wanaomba wapate mkate wao wa kila siku, hivyo si wanaomba watu wafe ndio wauze zaidi majeneza. Kwa hivyo basi naunga mkono yaondolewe kabisa. Viki, siku zetu jeneza ilikuwa inapimwa mtu akiaga dunia, lakini siku hizi ni kila mahali ndio unaona zimejaa, ndio kifo kimemwagwa duniani. Naomba kila kaunti ipige marufuku biashara hiyo kabisa. Huyo ni Ann Mtaua pale. Alafu kuna Pastor Timothy Kashawa asema is that the only place to be? Oh, is that the only place to be? Wahimizwe kabisa. What are they promoting? Okay. Haya, nitachukua moja ya mwisho hapa napomalizia. Biblia sema hello. Hello. Amen. Yes. Oh, karibu sana Thomas. Kwa nini? Mm. Mhm. Eh. Eh. Okay, sawa sawa. Baraka. We, okay. Ndio haya kwake basi. Mpendwa msikilizaji, muda unami kuendelea zaidi. Naona pale kuna mwingine akaongezea kusema viji mambo vikiachana na wanawake waolewe na wanaume wale wanataka kipendacho roho hula nyama mbichi. Okay, Agnes wa Mtomo. Okay, semi kitu. Mwingine anasema pale Pitapita sio poa, angesubiri weekendi safi mado. Huyo salimia familia sawa. Alafu Mlolongo Phase 3 always under your voice. Ni Onesmus Chalo Mlolongo tushukuru. Alafu food ni food, ulienda harusi ama kuchunguza kula madodo kwa wali. Anyway, mpendwa msikilizaji, muda unami, muda usio kwa mrefu utakuwa unapata mahubiri kutoka Calvary Chapel, alafu baada ya pale utakuwa unajiunga na mwenzangu Benson Mwanza baada ya shajara ya saa 4, alafu baada ya pale mwendo wa saa 10 utakuwa naye Caspin Oresi. Ni hapa ni VMM, nawapenda sana, tuadiane kesho pana majaliwa mida ya saa 4 usiku kwenye Saturday Night Live, tukiendeleza kujibu maswali yako na kadhalika. Kwa hivyo basi usicheze mbali. Huyu hapa ni VMM, nakutakia Friday njema, na katika yote wengi wamesema kwamba hawapendi. Unajua watu wanaogopa, lakini pia wakati mwingine ikiwa pale isifanye nawe pia uanze kuwaza kuaga dunia. Anyway, wengi wape semi kitu. Weekend njema, tuzidi kuombeana, tukatakiane mazuri. Shalom. Bila shaka nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Nipe comment yako kuhusiana hayo na vile vile pia kuhusiana na mada yetu ambayo tumekuwa nayo hapa kuhusu majeneza. Je, ni vema majeneza, zile majeneza ziwekwe karibu na hospitali? Mtu kigonjeka unaangalia tu hivyo unaona hapa ni kama kufa na kufa. Je, ni hivyo ama ni watu tu mawazo mengi tu tunayo. Anyway, semezana nami pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell hapa chini, na baada ya pale weka comment yako hapa chini, bila shaka itakuwa vema zaidi. Copy the link and share, alafu zaidi pia weka nipe thumbs up, inamaanisha like. Mungu akutende wema. Victor Mandala, nawapenda zaidi. Bye bye.